Sehemu ya moral standard za kimungu, watu ambao hawana dhambi wanamheshimu Mungu, ndipo utashangaa Mungu amejifunua katika lile eneo. Kwa maana hata wewe ukikaa tu katika uwepo wa Mungu, ukiwa na uelewa sahihi, ukamuita Mungu, kwa sababu yupo hapo hapo kwako, anajifunua. Uwepo wako unajifunua kama anavyojifunua kanisani. Kwa maana sasa, kumbe tusigeuze notion kwamba tukiwepo kanisani tu ndio tutamuona Mungu. Inatakiwa kila mwamini sehemu yoyote alipo, iwe ni nyumbani, iwe ni chumbani kwako, ukimwamini Mungu na kumuita, anajifunua kwako hapo hapo. Tusitengeneze mazingira kwamba yani church ni sehemu ambapo ni sehemu pekee ambapo Mungu anajifunua. Itakuwa ni wrong concept miongoni mwetu. Kwa maana sasa mimi ninachotamani tuelewe siku ya leo kwamba Mungu ni Mungu ambaye he is incomprehensible God. Hawezi ukamwelezea kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa kusema hivyo sasa, Mungu ni Mungu ambaye yuko kila mahali. Mungu ni Mungu ambaye anaweza yote. Mungu ni Mungu ambaye anaweza yote. Natamani nikielezee hichi kitu. Kuna nguvu ambayo huwa tunahisi kwamba ndo nguvu kubwa sana hapa duniani, lakini Mungu ndo Mungu mwenye nguvu kuliko kitu chochote. Watu wengi wanafikiria kwamba nguvu kubwa ambayo imewahi kutokea hapa duniani ni nguvu ya atomic bombs, ile nguvu yake kwamba wanaogopa Mungu atakubariki. Mimi naamini sana kupitia maswali na majibu tunakuwa enlightened. Kupitia maswali na majibu mtu anapokea mwangaza mpya kuhusiana na uelewa wa Mungu. Hata hivyo, by the way, sisi tumeaminiwa na Mungu, sisi ni mawakala wa Mungu kwa sababu tumekuja kuleta majibu katika kila swali. Mtu ambaye anakuwa na doubt moyoni mwake, manake huyu mtu kuna kitu hakiko sawa in short, kwa sababu Mungu hawezi akajaa ndani yako halafu akaacha doubt. No, it's not true. Kwa maana sasa, kwa maana hiyo, mtu ukiwa na maswali maswali ndani ya moyo wako sio vibaya na sio dhambi, lakini inakuwa prove kwamba kuna kitu bado hakijakaa sawa. Mtu ambaye anauelewa halisi sahihi, ana moral standard za kimungu kumuhusu Mungu, huyu mtu lazima Mungu aachilie peace ndani ya moyo wake, hata kuwa na doubt. Kwa maana kama utakuwa na swali, usiache kuliandika katika comment section na mimi nitalisoma na kulijibu swali lako. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amen. Mungu ana ile uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi ndani ya watu wake. Yaani ndio maana mimi siteseki sana, sihangaiki sana kwa sababu nikimwamini Mungu, Roho Mtakatifu akijaa ndani yangu, sio mimi ninayezifanya kazi za Mungu, kwa sababu Mungu yeye hajawahi kulala wala hajawahi kusinzia. Yeye ndiye anatenda kazi ndani yangu mimi. Mimi ninavyokuwa na kuelekeza hivi neno lake, it's not me, it's a power of God, it's the ability of God to do the work, to preach this gospel. Ni uwezo wa Mungu kufanya hiyo kazi ambayo ninaifanya. Kwa maana sasa, kumbe ni Mungu wa namna gani mkubwa kiasi hichi kwamba kwa sababu hana uwezo wake, the power haina mwisho. Je, katika kutenda kazi ndani yetu ni ina reflect kwamba ni Mungu anaweza akatenda kazi kubwa sana kiasi ambacho sisi hatuwezi kuimagine. Ndio maana hutakiwi kuogopa sana, kwa sababu ukimwamini Mungu, yeye atakuwa pamoja na wewe katika kuitenda hiyo kazi ambayo wewe unaiogopa, ile kazi ambayo wewe unaihofia. Kwa maana kama ni kupreach gospel, yeye ndiye atakayehusika, maana yeye ndio ana nguvu kuliko, yeye ana uwezo wa kupreach. Kama ni mpiga muziki, ukiwa na yeye ndani, he has the ability to play the piano, kucheza kitu chombo chochote ambacho unakijua. Kwa maana sasa ukimwamini na ukiishi katika moral standard za kimungu, yeye anajidhihirisha na kwako na kuwa na uwezo wa kufanya hii kazi ambayo wewe unaiona kwako ni mzigo sana. Nikutie moyo katika kazi yoyote ambayo Mungu amekuitia. Just trust God. Hata katika masomo yako, Mungu akijaa ndani yako, yeye ndiye anayefanya hiyo kazi. Ndio maana Roho Mtakatifu ndani yetu anaachilia gifts, anaachilia zawadi, anaachilia hivi vipawa. Kila mmoja amepewa kipawa cha Mungu kwa kadri Mungu apendavyo, sio wewe upendavyo. Kwa maana kipawa ambacho uko nacho wewe, zawadi ambayo Mungu amekupa, sio kwamba vile wewe upendavyo, lakini yeye apendavyo. Kwa maana Roho Mtakatifu anapenda akupe kipawa maybe cha maarifa, wisdom, ya kwamba wewe kupitia yeye anakuwa anaongea na watu wake kwa maarifa zaidi. Kupitia wewe yeye anakuwa anatenda kazi ndani yako. Na sisi tutakuwa tunaelewana. This is God. Huyu ndio Mungu ambaye tunamtumikia. We need to change the way we view concepts about God. Mungu ni Mungu ambaye ni neno pana sana. Kwa maana sasa nikwambie tu kwamba unamfikiriaje Mungu? Go down to your knees, chukua Biblia yako, soma vizuri neno la Mungu. Angalia ni namna gani Mungu amejifunua. Mungu amejifunua kama mtakatifu. Mungu ni Mungu ambaye ni mtakatifu.
Hapa duniani sisi tuna watu ambao wanasema kwamba wao ni watakatifu, ambao wanasema kwamba wao wamelishika neno, lakini sasa wale ndani yao bado kuna impurities nyingi. Ila Mungu ni Mungu ambaye ni a holy, ni Mungu ambaye yuko holy. I talk naongelea kuhusu moral standard, siongelei kuhusu utakatifu wa kuvaa mavazi. Naongelea katika kile kitu ambacho kipo ndani ambacho mtu kinamdefine, vile maadili ambayo mtu anakuwa nayo kichwani mwake, the moral righteousness, the moral purity, ambayo yani the finest ideas, the finest thoughts ambazo mtu anakuwa nazo akilini mwake, hizi ndizo zina define purity ya mtu. Kwa maana kama mtu ana sinful thoughts ndani ya akili yake, huyu mtu tunasema ni mtu ambaye ana entertain vitu ambavyo ni impure. Kwa maana sasa Mungu tuna define kwamba purity yake you cannot imagine it, kwa sababu tunasema mwanadamu huyu ni mtakatifu tukimlinganisha naye, huyu ni mtakatifu tukimlinganisha na maandiko ya Mungu kwamba amemeet criteria 1 2 3, basi huyu ni mtakatifu. Lakini Mungu hana sehemu ambapo unaweza ukamlinganisha. The way the moral standards of God hauwezi ukazicompare na kitu chochote. I mean, Mungu unamcompare na yeye mwenyewe. Hamna sehemu ambapo unaweza ukasema kwamba Mungu ni mtakatifu kwa level hii kwa sababu anamfikia mtu fulani. No, he is the holy God kwa sababu yeye ni mtakatifu na hana sehemu ya kujilinganisha. Na kwa kusema hivyo, kwa sababu Mungu hatafuti msaada sehemu yote, kwa sababu Mungu hatafuti sehemu yoyote ili kujiridhisha au ili kupata kuwa niseme ili kupata sehemu ya kuwa satisfied, kwamba Mungu hawezi akabadilika katika kila kitu ambacho anakisema. Hii ni sifa nyingine ya Mungu, immutability of God, kwamba Mungu hawezi akabadilika. Tumeona vitu vingi, kwa mfano kama mtu akizaliwa, mimi kama hivi, siku moja mwili wangu utanisaliti, zile seli zita hyperproliferate, zitatengeneza tumors na vitu kama hivyo, mwisho wa siku nitakufa na kansa. Lakini Mungu ndani yake yeye, pamoja na yeye Mungu kama Mungu, hamna sehemu hata moja ambapo Mungu anaweza akabadilika. Kwa maana yake kwamba kwa kile kitu ambacho Mungu alikisema lazima kitatokea, kwa sababu hakuna namna mwingine anaweza akamshawishi zaidi Mungu ambadilishe kwa kile kitu anachokisema, maana yeye ndiyo ukweli. Na sifa nyingine ya Mungu ni Mungu ambaye anajua vyote. Kwa maana yake kama Mungu anajua vyote, kwa maana yake akisema kitu ana uhakika na anachokisema, lazima kitatimia. Mungu ni mwaminifu, akikwambia kitu ana uhakika na anachokisema, hakiwezi kubadilika, kwa sababu mimi huwa nasema kitu hichi kwamba siku moja kama Mungu ameniambia kitu fulani halafu akabadilika, maana yake sasa huyo Mungu atasizi kuwa Mungu. Sitaabudu Mungu, sitaabudu kitu kinyonge kama kile. Kwa maana yake sasa Mungu akituprove wrong kwamba yeye anaweza akabadilika, na ndio siku mimi nitaacha kumwabudu Mungu. Kwa maana sasa kumbe ile sifa ya kwamba Mungu habadiliki ndiyo sifa ambayo mimi inanifanya kila siku niweze kuendea kiti cha enzi kumwamini Mungu ambaye habadiliki, the superior God. Sifa nyingine ya Mungu ni Mungu ambaye anatawala milele. Utawala wa Mungu ni wa tofauti sana. Tumeona kuna dictatorship, leadership, tumeona kuna utawala wa kidemokrasia na namna nyingi za leadership ambazo zipo hapa duniani. Lakini kitu pekee ambacho huwa kinanishangaza kuhusu utawala wa Mungu, Mungu ni Mungu ambaye ndio maana wengi hawamuelewi sana. Utawala wa Mungu ni kwamba Mungu anakupa free choice, free will to do what you need. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nimekuwekea mauti na uzima, chagua. Kwa maana yake kumbe Mungu hakuchagulii, ameweka option kwako. You have a free will choice, kwamba unaweza ukachagua uzima, unaweza ukachagua kumwamini Mungu au unaweza ukachagua kutokumwamini Mungu. Yeye hateseki, hahangaiki na wewe, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ana haki, ana utawala ambao his sovereignty ni righteous, kwa sababu hamforce mtu kufanya kitu, kwa sababu amekupa free choice. Ndio maana kuna mtu anaweza akadeclare kwamba mimi ni atheist, simwamini Mungu, na aka abide katika kile kitu ambacho anakisema mpaka kufa kwake, na hamna kitu kitatokea, kwa sababu Mungu hamlazimishi mtu. Huu ndio utawala wa Mungu, yaani hakuamlii kitu cha kufanya. You decide what to do with your life. Huyu ndio Mungu ambaye tunamwamini. Ni Mungu ambaye ana haki, anatenda haki sana. Ni Mungu ambaye of course kwa sehemu naona sana tunamkosea watu wengi sana. Mtu anaenda kwa Mungu kumuomba kwamba mbona Mungu sasa unafanya hivi na hivi? Yaani kuna namna tunakuwa hatumuelewi Mungu kwa sababu tu hatuna clear concept, hatuna uelewa halisi wa kwamba Mungu ni nani katika maisha yetu, ni amejifunuaje huyu Mungu. Kwa mfano mfupi tu kwamba watu wanaamini kwamba Mungu ana hasira ambazo Yaani haiwezekani kama yeye ni Mungu halafu iweje sasa akawa na hasira ambazo anawateketeza watu, aliwaangamiza wana wa Israeli, wanadamu kipindi kile cha Nuhu, Mungu ambaye anatesa watu. Yaani ni concept ambayo ni very poor na nalo sana kwenye akili za watu. Hawamuelewi Mungu ambaye mimi ninamtumikia siku ya leo. Mungu ambaye mimi ninamtumikia yuko hivi. Mungu hajawahi kufanya tofauti na vile uungu wake unamtaka awe. Mungu ni Mungu ambaye hajawahi kufanya kitu kwa pressure. Yaani Mungu hakuua wanadamu, hakuua wana wa Israeli, hakuua wale wanadamu kipindi cha Nuhu kwa sababu ya pressure kwamba wao wamemfanya vile. Lakini Mungu alifanya hivyo, aliangamiza kile kizazi cha Nuhu, exception ya hao watu nane ambao waliokoka, kwa sababu alitaka. Ndio maana mimi na wewe leo tupo. Kwa hiyo ni kesi, kumbe ingetokea kwamba Mungu asingewaangamiza wale watu kipindi kile, I can't imagine hii dunia ya leo mpaka leo tungekuweje. Yaani kama unyama ndio ulifanyika kipindi kile cha Nuhu, kama angeuruhusu uendelee, sidhani kama mimi ningekuwepo na hali hii, sidhani kama kungekuwa na hii neema ya wokovu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio maana katika sayansi tunasema kwamba namna nyingine ya kutreat kitu ni kukiinja kitu. Kwa mfano, yani namna rahisi ya kuondoa maybe kama kuna kansa imetokea kwenye mguu, kuna namna tu inabidi tuukate huu mguu ili hii kansa iliyopo kwenye mguu isiweze kuenea kurudi, isiweze kuenea kuja juu mpaka mwili mzima, ili mtu akafa. Kwa maana sasa kumbe Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye anajua vyote. Mungu ni mwanasayansi bwana, kwamba kumbe hawezi akaruhusu kwamba kuna kansa imedevelop kwenye mguu ikaspread kuja kuteketeza mwili wote. No, we need to amputate that leg. Tunahitaji tuukate ule mguu ili huyu mtu awe salama, aweze kuenjoy life. That's what happened. Yaani ni vile tu sisi tunafikiria vibaya sana kumuhusu Mungu, ndio maana hatuna concept sahihi ya Mungu. I mean, sasa tunahitaji tubadilishe, kila mmoja inabidi kwa sehemu yake arudi amtafakari Mungu, arudi akae na kumwelewa Mungu katika maisha yake, ya kwamba Mungu yukoje, ya kwamba Mungu anatendaje kazi katika maisha yake. Na mtu ukiwa na uelewa sahihi kumuhusu Mungu, huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye ana hekima kubwa sana hapa duniani. Kama utakuwa na swala ambalo utahitaji kulifahamu, utahitaji ufafanuzi zaidi kumuhusu Mungu, basi hilo swali kupitia YouTube channel ambayo ni Daniel Maziku. Ukiingia pale utaona sehemu ya comments, utaandika swali lako na mimi nitaliona na nitalipata kulijibu. Mungu akubariki sana.